Kwa majuma kadhaa sasa, Wakenya wamesalia bila jawabu baada ya upungufu wa unga wa mahindi. Kinara wa muungano wa NASA akikumbana na hali halisi katika duka hili lililoko eneo la Westlands hapa Nairobi.
When I asked them, they told me, see, there was a label there, and they said that you're only allowed to buy 2 packets. But it was not there. They told me that they ran out of stock last evening. When I asked them when they got the stock, they said they got it at 2 o'clock.
Na ingawa bei ya unga ilipunguzwa na serikali hadi shilingi 90 pekee, unga haupo. Odinga sasa akisema serikali imesababisha hali hiyo makusudi.
The administration is withholding its services with a view to procuring and supplying food in the final weeks to the elections, so that relief food can be used as a tool to buy support and used to be done as used to be done in the KANU days. It's a cruel and heartless way to seek to retain power.
Odinga akisema ingawa serikali imetangaza kuagiza mahindi kutoka nje ya nchi, hakuna mgao umewafikia Wakenya, hasa wale wanaosaga unga katika maeneo ya mashinani.
The small-scale local millers and posho mills who command over 60% of the unga market have been given no allocation at all to date. Yet the president has the courage to ask why there is no unga in the counties. It is again all crocodile tears.
Majuma mawili yaliyopita, Odinga alikuwa amependekeza serikali wasiliane na serikali ya Ethiopia kuagiza mahindi, hatua ambayo ingali kuchukuliwa. Odinga sasa akihisi Rais Kenyatta anasusia kuchukua hatua. Haya yanajiri huku waziri wa kilimo Willy Bett akiafikiana na baraza la magavana kwamba ada dhidi ya vyakula vinavyoagizwa kutoka nje kama vile mchele inaondolewa ili kuongeza viwango vyake nchini. Aidha, serikali za kaunti zitawachwa kusimamia miradi midogo midogo ya kilimo cha unyunyizi, huku serikali kuu ikisalia na miradi mikubwa ili kupunguza uhaba wa chakula katika kaunti. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.